Shikamoo mama.
Adamu, huyu kahaba umemtoa wapi?
Mama, sijakuelewa.
Mimi ni mtu mzima. Najua tofauti ya mwanamke kahaba na mke. Sasa huyu si mke.
Mama, kwani kuna nini?
Unaona alivyovaa. Na shida si nguo. Nimemuona wakati ananyata anakwenda kujiuza. Hivi hivi alivyo. Ananyata kashika mkoba wake na viatu, anatoka chumbani kwako. Kwa macho yangu nimemuona.
Lakini mama, labda tu hujamuelewa yeye. Unajua muda ule anatoka kutaka kukusumbua na kelele za milango. Ha? Na hata hivyo, mimi ndo nilimpigia simu nimwambia anifuate club.
Wapumbavu wakubwa nyie. Iko siku mtakosa hata neno la kunidanganya mimi.
Chuma. Aileen, ndo unafanya nini sasa? Nini hiki?
Nisikilize Adam, biashara yangu mimi na wewe imeisha.
Kwa hiyo wewe ni rahisi tu kwako yani kufungasha vilago vyako na kusepa. Yani simple tu, si ndio?
Imeisha.
Sikia, unajua mimi na wewe tunakaa nyumba moja. Tunalala chumba kimoja, kitanda kimoja, Aileen. Tumezoeana. Inakuwaje simple tu hivi? Unaweza tu ukaondoka na ukanisahau.
Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Tena naomba uheshimu mipaka ambayo tumewekeana mimi na wewe. Uheshimu.
Mipaka? Mipaka gani sasa?
Kama umeanza kunipenda au umeanza kuwa na hisia na mimi, tafadhali acha. Acha mara moja Adam. Kuliko kunirudisha nilipotoka, ni bora ningeacha ule mzee akupige risasi.
Nini? Risasi.
Mama,
Ana. Nilikuwa mlangoni nimesikia kila kitu mlichokuwa mnaongea. Nani alitaka kupiga risasi?
subiri basi. Aileen, subiri basi.
Niache Adam.
Kama unataka kunifuata nikawahi basi.
Mama, toka nje bana.